Hi, good people, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Asanteni tena kwa nafasi hii nzuri Mungu ametupa. Tushirikiane pamoja, tuendelee na kulitambua neno lake na kulijua zaidi na kuchimba ukweli ulioko ama uliojificha ndani ya neno. Lakini mwanzo ni vizuri kumshukuru huyu Mungu haswa hadi wakati huu umetufikia sisi, mimi na wewe. Tushukuru pamoja. Baba wetu na Mungu wetu, Mungu uishie milele, tunakushukuru, tunakuinua kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako imetutosha tangia asubuhi hadi wakati huu, utukufu wako umetufunika. Pokea sifa na utukufu. Ni asanti Bwana, pokea sifa na heshima. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Tuongoze, tupiganie, tuonyeshe njia zako kupitia neno lako. Wakati huu tunapoenda kujifunza, Roho Mtakatifu tunamwalika kuwa msaidizi wetu, mwalimu wetu Yesu Kristo, tufunze na utueleweshe. Katika jina la Yesu Kristo tunashukuru. Amen. Amen. Asanteni sana, karibuni. Karibuni sana kwa sababu nahitaji kuwaona na kuendelea nikiwasikia tukihubiri Injili pamoja. Na kwa hiyo naomba leo tupate nafasi hii kufika katika tujifunze nini siku ya leo. Lakini mimi na wewe tutaendelea kuona ukweli wa maisha yetu kupitia neno la Mungu. Ndio neno la Mungu ni taa ya kumulikia nyayo zetu. Unapokuwa na neno, wewe ni tajiri katika maisha ya ulimwengu huu. Karibuni sana, karibuni tena. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. Tuangalie neno letu kuanzia hapo. Hiyo ni Methali 9:10 na 10. Inasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Leo nataka tuchimbe neno letu kutoka hapo, na neno letu tutalipata katika hiyo Methali 9:11. Hapo ndio tutajifunza kutokana na huo mstari. Yule mtakatifu ni nani kulingana na hili neno? Sababu kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Yaani kufikiria vile unaweza ishi maisha yako Mungu akiwa mpiganii wa maisha yako. Hapo ndio mwanzo wa hekima unaanzia. Na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Yaani ufahamu bado haujakuingia kabla hujampata huyu mtakatifu. So tuangalie katika Marko 1:24, Marko 1:24, tujue zaidi kuhusu hili neno letu la siku ya leo. Akisema, haya tuangalie pale 23, 24. Na mara palipokuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu akapaza sauti. Now there was a man in their synagogue with an unclean spirit, and he cried out, akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Saying, let us alone. What have we to do with you? Jesus of Nazareth, did you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God.
Huyu ndiye mtakatifu. Mpaka mapepo pale Yesu walimtambua kabla ya kuwafamia. So walimsihi wakimuuliza, ni nini tuko nayo na wewe? Tuko na nini nawe? Kwa hivyo tumejua mtakatifu ni huyu Yesu Kristo kulingana na hili neno letu la siku ya leo. At the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. So tumejua aliye mtakatifu ni Yesu Kristo. Tuendelee na kujifunza zaidi, tuangalie John, the book of John 14:6. Acha tusikie. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Pale usikumbuka tulisikia kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. So ndio ufikie huyu Mungu mpaka Yesu Kristo akuwe pale, kwa sababu amesema nini? Yesu akamwambia, yaani Yesu anatuambia sisi, mimi na wewe, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, yaani Yesu Kristo. Hauwezi approach Mungu bila kumuona Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye unafaa kumuona kwanza ndio umfikie Mungu kulingana na hili neno. So tuendelee Matthew 7:13 and 14. Matthew 7, tusikie naye habari yake huyu anasema nini, ili tujue kabisa Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Anasema nini? Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Nasikia Yesu Kristo sasa anatuelekeza njia inayoweza kutufikisha karibu na kumcha huyu Mungu. Sababu mwanzo kabla umche yeye Mungu, Yesu Kristo ako pale na ndiye ametuelekeza hivi: enter by the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way that led to destroy, and there are many who go in by it. Kwa hivyo anatucourage, anatu encourage, yani anatupa motisha, anatu encourage vile tunaweza kupitia huu mlango wake na tufikie Mungu aliyetuumba. Because he is the way, the truth and the life. Kwa sababu yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Naye ndiye ametuelekeza hii njia nyembamba ndiyo mlango. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana. Yaani anatuelekeza kule mbele, hata kama mnaona mambo kuna ungumu huku, kule mbele kuna upana. Unaweza kuwa kwa kazini pale unafanya kuna mambo mengi unapigana naye ya kumfanya Mungu atukuzwe. Endelea, maana kule mbele kuna upana. Mungu yuko pamoja nawe. Anasema ninawawaza mawazo mema, kwa hakika mambo yenu yatakuwa mema mwishoni. Yes. So anasema mambo yetu hata kama huku mwanzo kunaonekana uwebamba, endelea kama ni Mungu unamtukuza. Chochote unafanya, make sure unamwangalia utukufu wa Mungu pale. Ukiona kweli nikifanya hiki Utukufu wa Mungu na sifa zote zitamrudia. Endelea, maana kule ndani kuna uembamba. Yesu Kristo ametu encourage namna hivyo in Matthew 7:13 and 14. Na kwa hakika utabaki na wimbo, utabaki na furaha isiyo na kifani, utabaki na zaburi ndani yako. Zaburi ni furaha iliyoshuhudiwa na roho yako ama yangu. Tunabaki kumsifu Mungu ndani ya zaburi. So tuangalie katika Zaburi, baada ya mapito magumu haya yanaonekana kupitia hii mlango kuna uebaba, lakini ujue pahali kuna mambo ya kirahisi kama nini? Corruption, kama nini? Vitu za bure, kama nini? Maisha inayoonekana iko na freedom kwa mwili wako, yaani mwili hauforce mambo, lakini ukienda pale kweli unajisikia uko sawa. Kuwa makini, maana huo mlango unaona ni mpana, kule ndani basi ni kuebamba. It's opposite. Lakini ule unaonekana ni mwembamba, kule ndani ni kupana. That's how it is. Hivyo ndivyo kulivyo kulingana na hili neno. So hii zaburi ni ya mtu aliyeamua kupitia kumsifu Mungu siku zote na kukaa katika mambo ya kumsifu Mungu. So baadaye Mungu anamuumbia furaha ya zaburi. Yaani furaha inayofaa ndani yake ni ya kumshukuru Mungu katika Zaburi. Acha tuangalie Zaburi 16 11. Anasema nini? Utanijulisha njia ya uzima. Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Haleluya! Yaani huo ni ushuhuda baada ya kupitia ule mlango mwembamba unaomsifu Mungu. Hii ndio wimbo unayouimba kwa furaha tele, kwa furaha iliyojaa moyoni mwako. Unasema yani ni kama unasema sasa, umenijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Ushuhuda huu unatakikana kwa kila mmoja anaitwa mtoto wa Mungu. Maana you will show me the path of life, in your presence is fullness of joy, at your right hand are precious forever more. Hallelujah. Hiyo ndio ukweli unaotokana na kumcha Bwana. Yaani mwanzo wa hekima ni kumcha Bwana na kujuana na aliye mtakatifu. May God bless you so much for listening and continue na kuendelea kuelewa na kumuita Roho Mtakatifu akusaidie na akutendee na akuonyeshe ukweli huu ulio ndani ya neno. Unapojisomea neno, nunua neno lako Biblia, jisomee mwenyewe, jielekeze kwa kutaka kumjua Mungu wako kutokana na neno lake. Neno lake ndiyo sauti yake. May God bless you so much kwa kuendelea kuwa pamoja na kuendelea kupenda kufunzwa pamoja nami. So ukifunzwa ninafunzwa, wacha tushukuru pamoja. Mwenyezi Mungu ni asanti kwa neema na rehema zako. Neno lako ni kweli na niamini kweli, kukucha wewe Jehova